Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wewe ndugu Muislamu ambaye unaniangalia pale popote ulipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tunaendelea kuzungumzia ijue thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumetangulia kusema hadithi ambayo sipendi kwamba uisahau ndugu yangu Muislamu, hadithi iliyosema amekula hasara yule ambaye imemfikia Ramadhani na ikisha Ramadhani ikaondoka na ikawa bado hajasamehewa madhambi yake. Leo turudi kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama anapoeleza juu ya fadhila za funga mbele ya amali nyingine zozote. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi hii kwamba qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, amesema ya kwamba kullu amali ibni adam lahu, kwamba amali zote za binadamu anazozifanya ni za kwake yeye, illa siyam, isipokuwa funga, fa innahu li wa ana ajizi bihi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya funga ni yangu mimi na mimi ndiye nitakayeilipa. Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, basi itakapokuwa siku mmoja wenu amefunga, fala yarfuth, basi asiseme maneno mabaya, wala yaskhab, wala asiropoke maneno ya ovyo, asiseme maneno ya mabaya wala asiropoke maneno ya ovyo. Fa in sabahu ahadun au qatalahu, akitokezea yoyote yule akimtukana au akataka kupigana naye, basi yote asijibu katika kutukanwa, wala akitaka kupigana naye asikimbilie kutaka kupigana. Faliyakul, aseme kumwambia inni saimu, hakika yangu mimi nimefunga. Ina maana hapa kwamba mfungaji hatakiwi kuweza kutukana, mfungaji hatakiwi kuweza kupigana wala kupiga makelele ya ovyo. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, anasema na apa na yule ambaye nafsi ya Muhammadi iko kwenye uwezo wake, kwenye mamlaka yake, la khulufu fami saim, hakika ya harufu ya kinywa cha mfungaji, atyabu indallahi, basi harufu hiyo ni mzuri zaidi na yenye kupendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min rihil miski, kuliko harufu ya miski. Lisaimi farhatani, hakika ya mfungaji ana furaha za aina mbili. Yafrahuhuma idha aftara fariha bifitrihi, atafurahi furaha hizo mbili. Ya kwanza kabisa wakati anapofutari, jua linapozama, atafurahi kwa futari yake ile aliyofutari aliyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha laqiya rabbahu, na wakati atakapokutana na Mola wake, fariha bisaumihi, atafurahi kwa sababu ya funga yake. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu, tukiizingatia hakika tutajitakasa nafsi zetu wakati tunaelekea kuingia katika funga. Hadithi inatufahamisha kuhusu adabu za mfungaji: auchunge ulimi wake, achunge mikono yake, kwa maana ya kwamba ulimi wake usiseme isipokuwa kile ambacho anakipenda na kukiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Asiutumie ulimi wake katika kumjeruhi wala kumdhuru mwingine, asiutumie mkono wake katika kumdhuru mwingine, illa bilhaqi, isipokuwa kwa njia iliyokuwa ya haki. Usika ya akhil karim wa nafsi bitaqwallah, na kuhusia ndugu yangu mtukufu kwamba kama ninavyohusia nafsi yangu suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye istidadi, tufanye maandalizi ya kuelekea katika funga kabla ya funga haijaingia. Tusizoeshe ndimi zetu kwamba sisitamke isipokuwa kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tuizoeshe mikono yetu isikamate, isishike, isifanye chochote isipokuwa kile ambacho anakipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tukifanya hivyo, hii itakuwa ni tariq, ni njia ya kuweza kuvuna mavuno ya funga ambayo yatatufikisha kuweza kusamehewa madhambi yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wal afwa minkum.